Kufikia sasa watu wawili wamefariki katika kaunti ya Nandi kutokana na mgomo wa wahudumu wa afya katika kaunti hiyo, huku zaidi ya wahudumu 800 wakiendelea kushiriki mgomo, ambapo operesheni katika zaidi ya hospitali 200 za umma kwa hiyo kufikia hivi sasa zikiwa zimelemazwa pakubwa.
To all of us as the fanfare is being played.
Mabadiliko katika katiba ya Kenya mwaka 2010 yaliashiria mwanzo wa ugatuzi, hali kadhalika huduma kufikishwa mashinani. Sekta ya afya ilifaidika na zao hilo la katiba mpya na huduma zote za afya kusukumwa katika kaunti. Hata hivyo, tangu wakati huo, sekta ya afya ndiyo iliyoathirika zaidi kutokana na migomo ya siku nyingi. Hoja kuu hapa ni kuwa serikali za kaunti zimekuwa zikizembea kuwalipa wahudumu wa afya.
The counties actually have failed. That is a fact, that they have failed to manage the health sector. And the only remedy is actually to form, or rather the formation of the National Health Service Commission to take care of human resource. Once the human resource has been taken care of, that is in terms of salaries, remuneration, in terms of transfers, promotions, education, discipline, and all other aspects that pertains to the human resource.
Ingestahili kuwa county department a release ama kuachilia national government ku deal with health program. Alafu kama ingewezekana tena iwe kama sawa na police, sababu that is a very risky line to a human being.
We want to officially close the
Matokeo ya utata huu katika kaunti ya Nandi ni vifo vya watu wawili kutokana na mgomo ulioshika kasi, zaidi ya wahudumu wa afya 800 kususia kazi katika vituo vya afya visivyopungua 280 katika kaunti ya Nandi.
Kwa hivyo haingestahili watu wafariki na dawa iko, lakini ingestahili kuwa county awachie nani? Awachie national ku deal with the matter.
Mgomo huu unapoingia siku ya tatu, utadhania hapa ni mahame, huku wagonjwa wakiwa taabani na kutafuta tiba katika hospitali za kibinafsi. Sio mara ya kwanza kwa wahudumu wa afya kufanya mgomo wakilalamikia malipo yao. Swali ni je, serikali za kaunti zimelemewa na mzigo huu wa kulinda wananchi katika maeneo yao? Magavana wameshikilia kwa dhati kuwa afya ni jukumu linalopaswa kusalia katika serikali za kaunti, wala hawajalemewa.
Watu hawezi kuachiliwa ukufe sababu ya nini? Negotiation ambao serikali ya county na serikali ya national hachafanya nini? Hachawazungumza, hachaelewana.
Wafanyikazi katika kaunti ya Nandi wamedai kuwa wataunga wahudumu wa afya katika mgomo huo kuanzia tarehe 26 endapo hawatalipwa mishahara yao. Nicholas Wambua, KTN Leo, Nairobi.